Karibu Tuzo Online.
Mechi za Singida zinakuwa ngumu sana. Shida nini?
Sana.
Shida nini?
Lakini game ya mara ya mwisho kumbuka hata game iliyopita ni 2-1 iliisha.
2-1.
Kwa hiyo ni yale yale yamerudi. Unajua Singida wanatukaziana.
Shida nini? Singida anaweza kafungwa na Fountain, kafungwa na nani?
Aha, akafungwa na Yanga, akafungwa na Azam, lakini akifika kwetu anatukazia.
Mna ugomvi gani na Singida nyinyi?
Unajua Singida ni Yanga ndogo.
Ah, Yanga B.
Yaani hiyo Yanga B. Wakubali wakatai. Angalia hata urahisi wa mchezaji wa Yanga kwenda Singida au mchezaji wa Singida kwenda Yanga. Very easy.
Very easy.
Na wakikutana na Yanga unaona wanavokandwa ovyo ovyo, wanapigwa, yani wanachanganyikiwa, wanapoteana, lakini wakifika kwetu sisi ndo wanatukazia.
Wenyewe wanakaziwa.
Lakini sio kama wanavyomkazia Simba. Sio kama wanavyomkazia Simba. Yaani Singida yeye anataka kuonesha ubabe wake mbele yetu. Yaani atambe kwamba na yeye sisi katufunga Simba au katoa sare na Katawikao, sio kama Katawikao.
Kwa kama Katawikani. Katawikani.
Yaani Singida ni tawi la Yanga.
Sina walisemaga Coast. Japokuwa Coast alishawahi kuadhibu pale KMC msimu uliopita kama sijakosea.
Unajua bora useme kwamba kama hivi Simba tawi lake ni Coast, lakini unaona Simba akikutana na Coast Union inavyokuwa.
Mechi inakuwa tafu.
Mechi inakuwa tafu. Ukiangalia msimu uliopita kuna mechi ambayo Simba na Coast Union tumemaliza 2-2. Coast Union anasawazisha.
Waliwafanyia comeback pale KMC.
Comeback. Kapiga counter attack mipira miwili tu. Kafunga goli, mpira umewekwa kati. Pointi tumegawana. Unasemaje hilo tawi langu?
Yes.
Haliwezi kuwa tawi langu.
Kwenye usajili wa wachezaji wapya kwenye hizi mechi tatu, kwenye valuation yako unaonaje wachezaji ambao wamesajiliwa na ambao wamepata nafasi? Akina Kalesto Jabal,
Karesto, Ibrahim Jabal, yaani wachezaji ambao mpaka sasa hivi nimewapa asilimia mia mia.
Dumbia, Star Dumbia.
Dumbia. Nice.
Usikumbushe machungu. Po. Basi basi.
Unajua namna kumtetea Dumbia.
Kama tulimsahau. Hivi leo anachezeshwa?
Aisee, Dumbia anacheza hata namna ya kumtetea kwa sababu ukiangalia leo Dumbia kaingia sabu.
Hakuna namna kumtetea.
Dakika sasa Dumbia hapana, tumepigwa. Sikia, Dumbia kafanyiwa sabu, kaingia dakika ya 86.
86.
Mimi nilikuwa nimeconcentrate kumwangalia yeye nione labda atajirekebisha. Lakini kagusa mipira mitatu, sijakosa mitatu imezidi sana sita.
Teka la boli.
Kuna mpira mmoja ambao umepigwa sasa, kapiga Ismail Toura, kapiga mpira kwa sababu ile pressure tayari tuko pungufu uwanjani, kapiga mpira mbele. Yaani yeye kile kichwa baada basi akielekeza Singida, akielekeza Simba. Yaani sasa sijaelewa nikaokoa au kafanya nini? Yaani sijui Dombi anachokifanya kwa sababu basi
Ai jamani, ameisha kweli.
ukimletea mpira wa chini hakuna anachoweza. Hana.
Naweza ku control ile na vitu vya Ulaya vile, aje tu.
Unajua yule naangalia mpira.
Wewe mpira Ulaya unaangalia.
Unajua mechi ya ngao ya jamii, ngao ya hisani ya Man City na Arsenal. Ukiangalia ule mpira jamani, unasema kweli sisi bado football hatujakuwa. Mpira ulichezwa. Watoto walijua kucheza mpira.
Pigwa boli.
Kikosi kilichoanza cha Arsenal dhidi ya Man City, huwezi amini kama yani Man City mwenyewe amini kwa magoli aliyofungwa. Kwa sababu alikuwa anafungwa nyingi sana. Nyingi mno alikuwa anafungwa na Arsenal. Sasa ukimwangalia Dombi yani Dombi akaingia kagusa mpira mara sita, unaambiwa ni striker. Baada ya basi apige mpira, yani anufaike na mipira ya juu, hawezi kunufaika na mipira ya juu. Basi mpe pasi za chini. Hajui kucontrol mpira. Hajui kutuliza mpira. Pasi zenyewe anatoa pasi, yani hata sijui hata anacheza nini uwanjani. Yani yule tumepiga mchezaji wa 100,000.
Ah, hiyo kweli. Mchezaji wa 100,000.
Yaani yule mchezaji wa 100,000, unajua Simba wangekuwa wanataka kusajili kwa namna ambavyo wanasajili, wangekuwa wanaingia huku mtaani wanauliza.
Wanauliza.
Umeona kama sisi hapa Mbagala Kuu tuna timu yetu hiyo ina wachezaji wazuri sana.
Kwa unataka kusemaje sasa?
Mbagala Kuu.
Unataka kusemaje sasa?
Ehe, mimi hapa nataka kusema hivi, yani mimi hapa kama manager, yani bora wangekuja wakaniuliza, Hajati, tunataka kusajili, tunatafuta striker, tuna 200,000.
Unataka kusemaje aje? Kwamba
Ehe, tutafutie striker ambaye akija Simba pale kidogo tu tuna striker. Mimi ningewatafutia.
Kabisa.
Na ndugu yangu mmoja huyo yuko kama Doumbia, mrefu vile vile, katulia, miguu kila kitu, ila yeye anacheza mpira.
Kweli. Kila kitu. Kweli. Kwa hiyo Dumbia, kwa mfano Dumbia akija timu yenu ya Mbagala.
Anaitwa Mnazi. Apati namba. Apati namba. Dumbia apati namba hata kwa bahati mbaya.
Hicho.
No, hawezi kupata namba.
Kabisa.
Hawezi kupata kwa yule striker. Unajua Dumbia sio striker wa kucheza Simba, Azam, Singida. Hawezi kucheza timu hizo. Hata TRA hawezi kucheza.
Na huo ndio ukweli.
Aidha acheze Geita Gold au Pamba. Hata Pamba hawezi kucheza.
Sio mchezaji wa kuanzisha. Ukiangalia hata leo kocha kaona muweke tu imradi tu apashe pashe.
Dakika za mwisho.
Dakika za mwisho hata ile kucontrol mpira hawezi. Striker unashindwa kucontrol mpira. Hamna striker pale. Yaani yule tumepigwa mchana kwa upe. Yaani yule yaani namna ya kumtetea unashindwa.
Mmemtetea ameshinda.
Unajua tukasema kwamba kwa kuwa tumemsema ataonesha mabadiliko. Unajua mtu ukisema, sababu ukiangalia hata Prince Dube alivyokuwa anasemwa, alionyesha mabadiliko, akawa no, yes, spirit alibadilika, alikuwa anaumia.
Spirit na
Doumbia hata kuumia haumii yule, wallahi, yani haumii yule nikimwangalia. Sionyeshi yani haoneshi hata dalili za kuumia.
Kwa hiyo unataka kuniambia yeye ndio pale anacheza mpaka mwisho pale.
Kama yuko mazoezi unaambiwa, yani kama yuko mazoezi anavoruka uwanjani, anatembea, basi place hata mfuate hata kipa uoneshe hata kwamba kweli unamtishatisha, hamna.
Tishe tishe kidogo.
Yani yeye akisha mpira ukishachukuliwa miguuni kwake anarudi nyuma. Sasa huyo ni striker, ni beki?
Kwa hizo bleachers toa.
Atoe kwanza zile bleach, akifanana na Ismail Toro anamzalilisha. Yes.
Sasa mlimpa jina gani yule? Osman.
Ah. Simfananishe na vitu vya ajabu. Doumbia hamna mchezaji.
Ni kuliko
Tumepigwa. Doumbia tumepigwa. Yaani aliyeshauri Simba Doumbia asajiliwe ametupiga, turudishie hela yetu.
Akamatwa.
Yaani yule akamatwe kabisa, akaujumu uchumi.
Alikuwa
Wewe Doumbia mchezaji wa 50,000 yule unamletea Simba. Yule hata kwa mkopo umchukue yule mchezaji gani yule mbovu vile. Mchezaji striker anaingia anagusa mpira mara tatu sijui mara nne. Hata kuonekana anashindwa kuonekana. Huyo ni striker ambaye anatakiwa kuja kucheza Simba? Hapana, unaona hata dakika anazoingizwa. Doumbia alikuwa ni mchezaji wa kuanza. Au unamuingiza dakika 60. Ushapata matokeo au either hujapata matokeo unataka matokeo. Lakini sasa unakuja kumuingiza dakika 80 na 86. Si beki tena huyo. Anakuja kukaba. Hamna striker pale.
Haja, tumalize interview ndugu yangu.
Hamna striker wa hivyo.
Tumalize interview kwa kweli.
Inabidi tu kweli uongozi wa Simba waturudishie hela yetu.
Anarudishe
Warudishe hela. Yaani kama ni kuvunja mkataba yule avunjwe mkataba, waturudishie hela yetu.
asubuhi tu.
Yule kuvunja mkataba kwa sababu najua hana pesa ambayo analipwa ni nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo yule mkataba ni kuvunja tu dakika 0, tukiuza energy tukisambaza barabarani, yule tunamlipa pesa yake. Kwa sababu yule na uhakika imezidi sana, yule kanunuliwa kwa 200,000. 200,000 mimi mwenyewe ningetoa ningenunua au ningekuja kuwapa mchezaji hapa Mbagala Kuu. Wapo wachezaji wazuri wanacheza. Yaani unajua inabidi niwapongeze Simba kwanza. Wamejitahidi sana kwa sababu mechi za mkoani wamecheza vizuri, wamepata pointi 3 kwa kila mechi. Kweli mechi zilikuwa ngumu. Lakini wamejitahidi, alhamdulillah, tunabidi tumshukuru Mungu pia. Yaani mechi 3 kadi nyekundu, lakini tumepata pointi zote 9.
Wazito.
Na ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu.
Mechi ngumu. Wanastahili kupongeza.
Ya wanastahili kupongezwa sana. Kwa hiyo hata kama ni uzembe ambao wamefanya ni uzembe kidogo sana. Ni matatizo ya kawaida ambao kocha anatakiwa warekebishe wachezaji wake. Yes, lakini wamejitahidi sana Simba.
Wakati amepata ile kadi ya pili ya kwa maana mchezaji wa pili pale Jabari amepata kadi ya nyekundu kule Mwanza, Ahmed Ally alilalamika sana kwamba wachezaji wanatakiwa kuambiwa kuona namna ambavyo kikosi kinaathirika wao kupewa red card. Tena mechi tena red card nyingine. Personal maoni yako ni yapi?
Hili liende kwa timu zote.
Za ligi.
Unajua yani ligi, timu zote zinazoshiriki ligi. Unajua sisi hii video support imekuja inasaidia sana na itawaumbua wengi. Inasaidia na itawaumbua wengi. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wawe makini na wawe tayari kisaikolojia. Ukiangalia kama leo namna ya goli la Singida lilivyotokea. Yes. Yani ni uzembe mdogo sana waliojisahau Simba wakitegemea kusubiri ile kwamba iwe penalty ya Mpanzu na ikawa sio penalty, nafasi hiyo hiyo ndio wametumia Singida wakafunga.
Wakafunga.
Yes, kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana na waelewe na wajue na wawe makini na faulu ambazo wanazicheza. Kwa sababu hakuna faulu hata moja ambayo mimi naona Simba kaonewa. Zote ni clear.
Zote clear kabisa.
Zote ni clear. Sasa wao wanabidi wajipange kisaikolojia.
Inatoa mustakabali gani? So far sijui kama una rekodi sawa sawa za kipindi cha nyuma. Yaani kucheza mechi tatu, kadi tatu nyekundu. Mara mwisho ile rekodi ilikuwa lini?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Yaani mechi tena za mfululizo.
Si, yani muda mrefu. Yes. Yani mechi 3 kadi nyekundu, alafu ukiangalia beki wa kulia, beki wa kushoto na kiungo. Yani imekuwa ni surprise na hii ni rekodi nyingine ambayo tunaianzisha.
Kwa mnakuwa na karekodi kenu kakitokea.
Tulishaanzisha rekodi yetu, yani kadi nyekundu. Alafu zote ni clear kadi, red card zote.
Wala hakuna malalamiko.
Hakuna malalamiko kabisa. Ni red card clear. Ukiangalia hata faulu ambayo ameicheza Mrigo ni Faulu ambayo ni hatari kwa sababu kamsigina kwenye kisigino nyuma ya mguu, hakugusa mpira ile. Ila namna alivyomsigina kampiga, alafu mpira umetambaa. Kwa hiyo pale bila video support mpira ungeendelea.
Ungeendelea.
Kwa sababu faulo ilichezwa tena ya Simba kuelekea Singida. Kwa hiyo Simba angepata free kick. Kwa hiyo inasaidia. VAR inasaidia sana.
Kwa hiyo bana video support ni kama nyinyi ndo
Timu kubwa.
Timu kubwa. Sasa kama nyinyi inaonekana ndo msimu uliopita kama mlipendelewa. Sababu upande wa pili wanasemaje?
Hatukupendelewa. Unajua nini? Hizi timu kubwa zikikutana na timu ndogo, kuna namna ma referee na marazmeni wanashindwa kucontrol mchezo. Ndio maana unaona kama Simba amebebwa au Azam kabebwa, Yanga kabebwa. Hapana. Ni namna timu wanashindwa wao wenyewe kucontrol mchezo kutokana na timu zenyewe zinavyokuwa kubwa. Lakini hamna mtu anayebebwa. Kama ni kubebwa basi tunabebwa wote. Timu zote za ligi kuu zinabebwa.
Kwa nini msimu huu mna matukio yamekuwa mengi ya hovyo kwenu?
Labda timu ina pressure. Namna vile ukiangalia kikosi cha Simba kilivyo, wachezaji, ukiangalia na usajili wetu ambao tumeufanya, kwa hiyo wachezaji either watakuwa na pressure, kwa hiyo wanahofia ile kupoteza. Kwa hiyo wanakuwa na pressure, wakiona mpira upo kwao lazima iwepo pressure kama hiyo. Kwa sababu kikosi chetu bado hakijakaa vizuri. Bado tuna uhitaji.
Kuna walaki sasa kwenye mechi ambazo zinafuata, kwa sababu na mechi nyingi ambazo zinafuata, lakini pia inatoa alert gani? Kwa sababu pia kuna michuano ya klabu bingwa. I think baada ya mechi moja mtaenda Malawi kule.
Malawi. Mimi naona hiki kitu ni kizuri na pia wanasaikolojia wa Simba wanabidi wawapange wachezaji, wawaambie vizuri na wajue. Mimi naona kama ni kitu kizuri sana na ni funzo, kwa sababu kama huku chini kwenye ligi yetu tukiweza kufanya vizuri, basi hata klabu bingwa tutaenda kufanya vizuri. Makosa madogo madogo hayawezi kujitokeza kwa sababu tayari watakuwa wanajua nini kinatokea na nini kinafuata. Na wachezaji watakuwa makini, hawawezi kufanya foul zisizokuwa za maana. Na watakuwa makini kwenye eneo, unajua kabisa ile eneo linaweza likakukosti. Huwezi ukafanya foul ya kijinga. Yes.
Kuna pengo la Jabari kutokuwepo kwenye mechi ya leo dhidi ya Singida, lakini pia sofa mwingine ambaye alipewa red card nadhani alikuwa ni Duchu.
Kelvin Duchu.
Duchu.
Mimi kwa kusema kweli leo sijaona pengo. Naona Simba leo ndo kacheza vizuri zaidi kuliko hata mechi ya Pamba na hiyo ya Kagera Sugar.
Wow. Yaani leo ndo amepiga.
Yaani leo Simba kacheza vizuri. Yaani sina hata mchezaji wa kumlaumu. Yaani mchezaji ambaye naweza nikamlaumu ni mmoja tu, kipa.
Kipa.
Unajua Hussein Abeli anachelewa sana kutoka langoni. Akisimama langoni anasimama. Kwa sababu ukiangalia hata namna ya upatikanaji wa lile goli la Singida la kusawazisha. Laiti Hussein Abeli angetoka mapema na ule mpira akaugusa, basi isingekuwa goli. Ila namna ambavyo alichelewa yeye kufika kabla ya ule mpira haujafika eneo lake, ndio lilosababisha yule mtoto kufunga. Kwa hiyo bila hivyo Singida wasingepata goli. Kwa hiyo Hussein Abeli kakosea. Huwezi kuwalaumu mabeki. Huwezi.
Mabeki wamejitahidi sana.
Wamejitahidi sana na walikuwa wameshawini mchezo. Kwa sababu ile ni foul iliyotokea Mpanzu hivi, Simba wameconcentrate kusubiri kwamba iweke ni penalty. Referee karuhusu mpira uchezo. Singida ndio nafasi waliotumia.
Wakawabutua.
Wakatubutua. Kwa hiyo sasa Hussein Abeli alibidi awe makini golini. Huwezi kumlaumu mtu yoyote pale. Huwezi kumlaumu beki, huwezi kumlaumu mtu yoyote. Yaani wa kumlaumu ni nani? Ni kipa. Kwa sababu kipa angetoka mapema golini, ile isingekuwa goli.
Chama amecheza mechi nyingi sana za ligi kuu. Kuna kipindi fulani kulikuwa kuna maneno maneno bana, Chama kidogo age imeenda. Sasa hivi kama anakuwa msaada vile.
Unajua
kwenye mechi ngumu.
Chama anajua football.
Na huo ndio kweli.
Ehe, yani huo ndio uhalisia.
Yaani wakiacha ushabiki na nini na nini, lakini anajua.
Unajua azeeke, yes. Azeeke asizeeke, lakini anajua football. Kwa hiyo Chama kwenye nafasi kama zile, ukijisahau anakuadhibu na anakudhalilisha kweli. Kwa hiyo wao kama wanaamini Chama kazeeka, tuache waamini hivyo kazeeka. Mradi anacheza mpira na matokeo tunayoona.
Burudani kabisa.
Wataumia wengi sana.
Lakini leo ulikuwa unaangalia mpira roho iko juu juu.
Hapana. Yaani leo nimeangalia mpira kwa utulivu, lakini baada ya kupata red card, unajua lazima wachezaji watoke mchezoni. Na zile sabu zilivyotokea za lazima kumtoa Libasa again Mpanzu, yani sabu zilizomfanya kocha awe ana namna, inabidi atoe aweke nani wazuie.
Oh, yes.
Yes, ili azuie timu kwa sababu tayari ushakuwa pungufu, inabidi ulinde ulicho nacho. Kwa hiyo ile ndio pressure ambayo ilikuwepo, yani kuanzia dakika 85 ile mpaka dakika 90 na dakika za nyongeza basi, lakini mpira ulikuwa mzuri.
Okay.
Yes.
Unazionaje mbinu za kocha Steve Barker South Africa so far, kikosi ambacho anaonekana msimu huu Hamjajipata vizuri kama wenzenu, lakini pointi mnapata pointi 3 ijapokuwa kwa shida kweli kweli.
Unajua kitu kingine ambacho naweza nikamsaidia kocha wa Simba. Unajua uongozi wa Simba umwache Steven afanye usajili au achague yeye wachezaji gani anataka.
Yeye mwenyewe.
Yeye kama yeye. Hii namna ya kusema huyu mchezaji kaletwa na Jailuti, mchezaji sijui wa nani, mchezaji wa Mangungu, sijui mchezaji wa hiyo kitu aache. Unajua sisi Bongo huku ndo tunaleta propaganda zisizoeleweka. Lakini Ulaya hakuna mambo hayo, hakuna Adidas. Hujasikia Adidas ya kusajili mchezaji. Hivyo ni vitu ambavyo tunavifanya sisi. Mchezaji kaletwa na Jailuti, mchezaji no. Kwa hiyo inabidi wamwache kocha atake yeye ni mchezaji gani anataka.
Ambaye anataka.
Ehe, kwa sababu yeye ndo anajua mfumo gani anatumia au nini anataka. Anataka mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo mwache Steven afanye uamuzi yeye kama yeye. Lakini ni kocha mzuri sana.
Kocha mzuri kabisa.
Mzuri mno. Kwa sababu kwa kikosi ambacho kiko Simba sasa hivi na wachezaji waliopo, yani kafanya vizuri sana kupata hizi pointi 9.
Yaani kama angekuwa na kikosi kile cha upande wa pili.
Angekuwa na kikosi cha upande wa pili angefanya vizuri zaidi ya hapa. Na mpaka sasa hivi angekuwa yeye ndo anaongoza kwa magoli kwa kila kitu.
Kwa namna ambavyo wamesajili.
Kwa namna ambavyo wamesajili. Tuonge ukweli tu, unajua, Uhalisia, unajua mtani kajitahidi kwenye usajili.
Ukweli kabisa. Kajipata.
Kajipata. Yaani kama ni hela kweli kaweka, hajaiweka benki, katoa. Hela yake ilikuwa mfuko wa shati. Sisi ya kwetu iko benki.
Kaifumua tu.
Kaifumua hela kaweka mezani kasajili. Kwa sisi usajili tuliofanya ni papatu papatu sana.